Acha kujaribu, anza kuamini kwamba unaweza. Mara nyingi kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unataka ujaribu kila siku kwa sababu hauna imani kama jambo fulani linaweza kuleta matunda. Watu wengi kwenye maisha wamekuwa wanaishi maisha ambayo kila siku ni kujaribu kitu hiki, kujaribu kitu hichi, kujaribu kitu hichi, mpaka leo hawajawahi kufanya kitu kikaleta matunda. Lakini mazingira ya hivyo ya kuwa kila siku unajaribu jambo hili unaacha, unajaribu jambo hili unaacha kwa sababu haijaleta matunda ndani ya muda mfupi, maisha hayo yatakufanya kila siku uwe ni mtu anayepanda mbegu. Inapofikia hatua kwenye maisha mtu kataka ufanikiwe na ufike mbali, lazima ifike hatua useme hivi, hata kama hichi kitu kinaonekana hakileti matunda, lakini kwa sababu nimeshafanya upembuzi yakinifu na wakina na nina uwezo wa kufanikiwa, kwa nini nisizidi kukipambania na kukazania kile kitu ili kije kuleta matunda? Kwa sababu kadri unavyozidi kuahirisha leo, ukairisha kesho, ukairisha kesho kutwa, vitu tofauti tofauti, hutofika msingi wa kuja kuinuka na kupata matokeo kwenye jambo fulani. Watu ambao mpaka leo huwa ni waanzilishi wa mambo mapya wamekuwa ni watu ambao wameishi maisha ya kawaida, mbali na kutumia nguvu nyingi, muda mwingine na kusifiwa na watu kwamba nyie ni wabunifu. Ubunifu wa kusifiwa kwa sababu ya kujaliwa vitu vingi vingi, kujaribu vitu vingi vingi tu na kuviacha kwa muda mfupi, hautokufikisha kokote na kukuchonga na kutengeneza ili uje kuwa mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Unachotakiwa ili ufanikiwe, lazima ifikie hatua utoke kwenye level ya kujaribu, trying, trying, kujaribu jaribu, bali unakuja unaamini kitu, unakiwekea nguvu, pesa na muda, unakifanikisha, unajituma kwenye kile kitu mpaka kinaleta matokeo. Hiyo ndo hatua ambayo itakufanya sasa utoke kwenye level ya watu ambao kila siku hawapati matokeo makubwa sana hapa duniani. Nataka nikupe uhakika kwamba Mungu ameshapanga mpango mkubwa wa kuboresha maisha yako na kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu ameshapanga mpango mkubwa wa kubadilisha ile ndoto yako kuwa uhalisia. Mungu ameshapanga mpango mkubwa ya kufanya kile kitu unachojaribu ukianze kukiamini na uanze kukifanyia kazi mpaka kije ikupe matokeo, kwa sababu uwezekano wako wa kila siku kujaribu hautoweza kutengeneza wewe kuwa kitu unachokihitaji, bali utazidi kila siku kukushusha na kukufanya kila siku mtu anayeanza na lakini asiyekuwa na mwendelezo na ubunifu wa kuzidi kupiga hatua na kufika mbali. Ili uzidi kupiga hatua, ili uzidi kufanikiwa, ili Mungu azidi kufungua milango kwa ajili yako, lazima ifikie hatua kwenye maisha yako. Mungu anapokupa wazo, liamini, anza kulifanyia kazi, jitume, lipambanie mpaka lilete matokeo. Ni watu wangapi walianzisha ndoto fulani ambazo walikuwa waoni mbele yake kama linaweza kuleta matunda, lakini kwa sababu ya jitihada zao, kwa sababu ya kumwamini Mungu, kwa sababu ya kuzidi kupambania lile jambo, wakaja wakafanikiwa. Ukifuatilia mfano mzuri wa kina Daudi, yeye alikuwa haamini kama anaweza kuja kumshinda Goliath, lakini kwa sababu aliweka jitihada, aliweka nia, akalipambania lile jambo, asikatishwe tamaa na watu hapo njiani, akaja akafanikiwa. Na wewe je, ni mara ngapi utaiga mfano wa Daudi na wewe uje ufanikiwe? Lakini pia muulize mfano Yusufu. Yeye ni mtu ambaye mbali na kupitia vikwazo, mbali na changamoto za katikati, mbali na vizuizi vile, lakini hakuweza kuacha ndoto yake ya ndani ya kuja kuwa mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Sasa wewe ni ndoto gani ulionayo leo ambayo utaanza kuiweka kwenye mchakato leo, utaanza kuifanyia kazi leo, ili baada ya kipindi fulani ianze kuchipua na kuleta matunda? Lakini kila siku ukiwa unaanza kazi hii, unaanzisha biashara hii, unatoka kampuni hii unaenda kampuni hii, unaomba kazi hapa, unaomba kazi hapa, ni lini utaanza kutengeneza msingi wa kuanzisha kitu na kukiamini na kujipiganisha nacho na kukipambania, hata kama uanzie chini, lakini mwisho wa mwisho kije kiache historia ya kudumu hapa duniani? Hakuna watu walioacha historia ya kudumu hapa duniani kwa kuwafanyia watu wengine na kuwatimizia wenzao ndoto zao. Leo una uwezo wa kutimiza ndoto yako na kuipambania bila kujali ni hali gani ya kimaisha unapitia sasa.
Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida. Usikubali kila siku ni mtu wa kujiona mnyonge. Usikubali kila siku ni mtu wa kujiona kwamba wewe huwezi ukaanzisha kitu kitafanikiwa. Ni wangapi walikuwa hawana imani hiyo, lakini walijitahidi mpaka leo wakafanikiwa. Na wewe bado unayo nguvu na Mungu yuko ndani yako ambaye ameshachipua mbegu. Leo anza kuimwagilia maji, leo anza kuichipua, anza leo kuisimamia, anza leo kuwa mvumilivu, anza leo kupigania ile ndoto yako, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi itaanza kuleta matunda hadi wewe mwenyewe ubaki kinywa wazi. Maisha yako, usikubali kila siku kuwa ni mtu anayeanza upya. Amini leo kile kitu unachokifanya kisimamie mpaka mwisho, hakika utakuwa mtu mkuu na mtu wa thamani sana hapa duniani. Ukifuatilia watu waliofanikiwa, ukigundua, ukijua mtu fulani, labda mtu fulani jina likitajwa unakuwa unajua huyu mtu fulani anafanya jambo fulani. Lakini wewe jiulize, je, jina lako likitajwa wewe utajulikana kama kitu gani? Mchukue mfano akina Jeff Bezos, wanajua ikitajwa Facebook, I mean ikitajwa Amazon, ni Jeff Bezos. Waulize mfano mzee wakina Mark Zuckerberg, akitajwa Facebook unajua ni mtu fulani. Ikitajwa Bill Gates unajua Microsoft. Akitaja mwanasiasa mkubwa sana labda Tanzania, Samia. Muda mwingine wakitaja watu maarufu sana hapa duniani, maarufu sana, utasikia Diamond, utasikia mtu fulani. Kumbe na wewe una uwezo wa kuwa mtu mkuu. Chukulia mfano Tanzania au duniani kote, watu maarufu, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, akitajwa Mwamposa unajua huyu ni mtu fulani, au akitajwa mtumishi fulani TD Jakes unajua huyu ni mtu fulani, Joel Osteen unajua huyu ni mtu fulani. Lakini wewe jina lako likitajwa unajulikana kama nani? Hichi ni kitu ambacho lazima ukifanyie kazi. Usipokifanyia kazi wewe, ukajua wewe unataka kuwe nani, utengeneze nini, uache historia gani hapa duniani, hakuna mtu atakatoka nje aje afanye kile kitu. Leo ni siku yako ya kutokubali kuishi kama mtu wa kawaida. Kubali kufanya jambo ili uje kuwa mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.